Wakati mashabiki na wachambuzi wa soka wakizungumza hivyo, serikali kwa upande wake imesema itaendelea kuunga mkono jitihada za uwekezaji katika soka la vijana wadogo kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini. Mkurugenzi wa michezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Yusuf Singo, amesema kupitia njia ya uwekezaji kwa soka la vijana wadogo unaofanyika hivi sasa ndio njia pekee ya kuleta maendeleo ya mpira hapa nchini, huku mchezaji Kevin Nashon Naftal akisema matokeo yamewaumiza, lakini ndio mpira wa miguu ulivyo.
Kwa hiyo mimi ninafikiri wala tusiongee hadithi nyingi, michezo hii ni science. Kikubwa ni sisi kuendelea kuwekeza katika mchezo wa watoto wadogo. Kujifunza mengi, na nimeomba nitapata baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinatumika hapa ili tuone na sisi tutafanya vipi vizuri.
Inauma, yani inauma, michezo inauma sana. Inauma ni football. Yeah. Hii ni mpira. Wale wamejiandaa na sisi tulijiandaa. Kwa hiyo mambo yote inatokea, Mungu tuseme hakupanga hiyo goli.
Naam, Singo amesema kufungwa kwa Serengeti Boys na kuondolewa katika fainali za Afrika za vijana chini ya umri wa miaka 17 ni sehemu ya mchezo, na kupitia mashindano hayo Tanzania imejifunza mengi, hasa ukizingatia kuwa tutakuwa wenyeji wa fainali za AFCON kwa mwaka 2019 za vijana chini ya umri wa miaka 19. Watanzania wametakiwa kujiandaa.